Kithirisha sana dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi sahihi, dua hii iliyo sahihi, akimwambia Allah, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyana allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al almauta rahatan li min kulli shar. Hii ni dua muhimu sana ndugu yangu Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana, Allahumma aslih li dini, ya Rab, nitengezee dini yangu, dini ambayo kwamba alladhi huwa ismatu amri, ambayo ndiyo kinga ya mambo yangu. Mambo yangu yote nitakayoyafanya, kinga yangu ni dini yangu. Kwa hivyo itengeze dini yangu iwe nzuri. Wa aslih li dunyana, na unitengezee dunia yangu, allati fiha maashi, ndipo ninapoishi kwenye dunia hii. Maisha yangu nitengezee yawe maisha rahisi, yawe maisha mazuri. Wa aslih li akhirati, kisha unitengezee akhira yangu, allati fiha maadi, ambayo ndiyo matarajio yangu nitakayoshukia huko. Akhira yangu pia iwe nzuri. Kisha akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waj'alil hayata ziyada, omba Allah akupe umri mrefu ambao utakuwa na matendo mazuri ndani yake. Tumemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na unipatie mimi uhai wa ziada, niongezee katika umri ambao utakuwa fi kulli khairin, katika kila jambo la khairi nikilifanya. Waj'alil mauta, na uyafanye haya mauti kwangu mimi basi ni shari, raha yawe ni raha kwangu mimi, min kulli shar, ambayo itanilinda na kila shar. Yale mauti atakaponifikia, raha kwangu mimi nimekuwa ni raha kwangu mimi, kwa sababu nitaepukana na kila shar. Hii dua ndugu yangu Islam, salahuddin wa salahu dunya wa salahu almaad, inakutengezea dini yako, inakutengezea dunia yako, na inakutengezea akhira yako, kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Allah subhanahu wa ta'ala amtengezee dini yake, amtengezee maisha yake, amtengezee akhira, kisha ampe umri ambao kwamba utakuwa na kheri ndani yake, ambao ni yule Allah subhanahu wa ta'ala atakayemruzuku umri lakini akampa matendo mazuri. Walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu. Watu hawa wakaishi, mmoja katika hawa akaenda jihad akafa shahidi, na mmoja wao akaishi baada ya yule aliyekufa shahidi kwa mwaka mzima kisha akafa. Qala Talha, Talha alipoiota ndoto hii akamuona yule malaika wa peponi, alianza kumtia yule aliyechelewa kufa janna. Yule aliyekufa shahidi si wa kwanza aliyeingia peponi. Aliyeingia peponi ni yule aliyekufa baadaye, baada ya mwaka ndiye aliyetangulia kuingia janna. Na huyu aliyekufa shahidi akaingia baadaye, na yule aliyetangulia alikufa kitandani, hakufa shahidi. Akashangaa Talha kuyaona mambo kama haya. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari kama hii kwamba Rasulullah, huyu amekufa shahidi na akachelewa kuingia janna, na huyu amekufa nyumbani kitandani kwake, lakini akaingia janna wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaysa qad sama ba'dahu Ramadhan wa salla kadha wa kadha. Ewe Talha, huyu ambaye kwamba ameingia janna wa kwanza hakuishi baada ya hapa akaifunga tena Ramadhan, akafunga Ramadhan, akasali qiyamul layl, kisha akasali sala za faradhi kadha wa kadha na sala za sunna. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amempa umri mrefu ambao ndani una matendo mazuri. Akatangulia kuingia janna, akimwambia sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu aliingia janna, aliishi baada ya huyu mwaka, kwenye huu mwaka aliingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah tufikishe na sisi. Akaingia katika ibada kubwa, akasali sala za faradhi na sala za sunna. Je, hakuyafanya haya? Ndio ukamuona akaitangulia kuingia janna. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe katika umri ambao kwamba utakuwa umri mrefu lakini wenye husna amal ndani yake.